Kucha, kumekucha.
Shikamoo. Shikamoo faza.
Marahaba.
Vipi tena faza, upo nyuma huku wakati unajua kabisa huku sio sehemu za kukaa hivi, watu kidogo waga wanafanya mambo yao
Wewe una mambo gani na huku nyuma?
Kuna mambo tu unajua.
Yapi?
So yani unajua sometimes
Wewe una mambo gani na huku nyuma?
so kama eti kila mtu labda anaenda nyuma
Wewe una mambo gani na huku nyuma?
ya kawaida.
Hiki choo
So choo.
huku kuna uwanja ambao utasema wewe unakuja utandika mkeka ulale, uweke viti ukae huku. Si unaona dirisha langu hili? Unataka unichungulie? Kwa hiyo kumbe wewe unanichunguliaga.
Mimi sikuchungulii bwana faza bwana.
Huku unafanya nini?
Yani mi lengo la kusema nakuja huku mi kuna vitu waga.
Vitu gani?
Kwa sababu huku ndo kwenye upepo.
Ehe.
Ukiangalia kule mbele kule kuna kuwaga hamna.
Aha. Wewe nimekupangisha sehemu ya upepo au chumba? Kwa nini usingesema bwana chumba changu hakina upepo, nataka nikae uani, nikikupangishia huku chumba kile ningetafuta mtu mwingine akae. Kwa wewe unahujumu nyumba yangu.
Si ujumu bwana.
Unahujumu nyumba yangu kwa sababu unatumia sehemu bila ridhaa yangu, ina maana we ni mwizi, unaiba.
Mimi nisamehe bwana Faza.
Mm?
Mi labda tu nikwambie ukweli. Mi mwenzio nikikaaga hapa napendaga kusikiliza michezo ile. Unavyoikaga hapa mambo yako yale wanavyochambua chambua na nini. Sasa mimi nakukuta hapa nje nikajua labda kwa lengo langu nitulie pale nisikilize, mimi sina kujua wewe bingwa.
Mm. Wewe unajua betri shilingi ngapi?
Naona
Betri za National zile shilingi ngapi?
sasa zile si 300 sijui ile 400.
We, 400. Zile 400 na zinaingia tatu, 1200. Kuna siku ushakulipia wewe hela ya betri? Kwa hiyo unafanya matumizi free free.
Hamna.
We mwizi.
Sasa wizi hapo uko wapi? Mimi sinasikiliza tu.
Unasikiliza redio ya mtu bure bure, na sasa hivi hakuna vitu vya bure. Mwizi. Mimi nakaa na mwizi. Aya, toka uanze kusikiliza ni muda gani sasa hivi?
Na kama siku 5.
5. Kwa hiyo hapa 1200 mara 5,
Baba.
60,000, 60,000, 6,000, 6,000. Sawa, 6,000. Wewe nige 6,000 yangu, nige 6,000 yangu.
Mimi labda naona nimefanya kosa kidogo.
Naomba 6,000 yangu, tusikwazane. Umesikiliza siku 5, 1200 mara 5 ni shilingi 6,000. Naomba 6,000 yangu.
Sasa mimi nakulipaje 6,000 wakati nilikuwa nasikiliza tu kama jirani mwenzio basi.
Ah, wewe sio jirani mwenzio, mimi nyumba yangu, jirani yangu huyu. Mama Edgar ndo jirani yangu. Mzee Kobelo jirani yangu. Keitokai jirani yangu. Bialo jirani yangu. Vasco jirani yangu. Wewe sio jirani yangu, wewe mpangaji. Huna ujirani na mimi. Alafu kwenye hilo, ujue bwana mdogo wewe, mimi nakuvumilia. Kwanza una mke. Yaani mimi na wewe kama tunafanana, mwenye nyumba sina mke na wewe una mke, haiwezekani mafahali wawili kukaa zizi moja.
Saki vipi mzee wangu?
Utaratibu wa hapa wewe unaujua. Maisha ya hapa yanavyoenda wewe unafahamu.
Ndio.
Ila imefikia stage mimi na wewe tunakinzana. Mimi na wewe tunashindana.
Sasa mimi nishindane na wewe kweli? Mimi naanzaje?
Naliona hilo. Hilo naliona.
Mimi siwezi kushindana na wewe. Mimi naishi maisha yangu mzee.
Sawa, unaishi maisha yako. Jana wewe ulikuwa unapika nini?
Jana. Jana si nimepika nanili nyama.
Na nikakuuliza nyama hiyo kiasi gani? Ukaniambia bwana kilo 1.5. Unatengeneza na nini? Ukanijibu vipi? Ah bwana inaikaanga. Sema tu utatengeneza viazi tu vya kawaida hivi na vitunguu.
Naikaanga ile. Ndio.
Ndio ulivyosema?
Maasi nilikuwa mtungi. Yaani ile jana yake mimi nilikuwa mtungi, nililewa vibaya mno. Nilikuwa na mwanangu wa kuitwa Kevo Joka we.
Si unajua?
Mlevi mfupi ana madevu yamemsimama. Simpendi.
Ehe.
Simpendi yule baba.
Ah,
Simpendi yule baba. Mwizi. Yule mwizi. Muone vile mwizi, mwizi kuliko mwizi yule.
amna yule kwao akishua. Umeona?
Ndio maana yule kuna siku nimemwona kapita hapa na mapombe mawili mawili kashika mkononi hivi, anatembea njia hii, anatembea njia hii, anatembea njia hii, anatembea njia hii.
Eh. Sasa yule akishua yule.
Ah, wewe kwa hiyo kumbe unaiga maisha ya watu,
Hela zake kama anatupa. Ah, sasa sio kuiga, mimi si nilikuwa naye yule, si mwanangu.
ila
Ndo tukala mtungi, tukala mtungi, ndo maana hata dusko nilochukua nikasema hapa kesho yake natengeneza kinyama fulani hivi na kikaanga, ndo ile sasa.
ukawa unatengeneza.
Eh.
Kwa hiyo ulivyotengeneza nyama fulani, viazi, vitunguu fulani hivi, ukasema unakula peke yako. Kwa mimi niliyokuuliza pale nilikuwa mweu.
Ah, kula mimi kula nilikula, ni sio kama labda ile, ila nilikula. Wewe si uliniuliza tu na unapika nini?
Sio nilikuuliza, mimi nikuulize, yani nikuulize tu afu basi. Kwamba mimi sili. Mimi sitaki nyama. Mimi meno yangu na vibogoyo.
Ah, sasa mbona hujasema pale mzee wangu?
Nilikuuliza nyama kiasi gani?
Kilo 1.5.
Ukaniambia kilo.
1.5.
Nikakuuliza unaweka na nini, ukasemaje?
Naika viazi, vitunguu.
Viazi, vitunguu. Si ndio ulivyoweka? Mtu huko peke yako unakulaje kilo 1.5 peke yako? Na mimi niliokuuliza ulinifanyia stara gani?
Ah, sasa mimi sikuelewa, mimi nijua tu umeuliza, afu hata hivyo kidogo kama ulikuwa busy fulani hivi nikaona labda uhitaji.
Mimi sikuwa bize kwenye nyama, siwezi kuwa bize kwenye nyama, siwezi kuwa bize, sijawa bize, sijawa bize. Wewe ulichokifanya ni uvunjifu wa amani.
Sasa hapo mimi amani nimeivunja vipi Faza?
Umeninyima kitoweo, na unafahamu kabisa hapa watu tusiokuwa na wanawake ni wawili, mimi na wewe.
Ah, sasa hiyo sio jambo sana kubwa la kusema vipi. Mimi labda nilipitiwa tu na sikujua kama wewe ungehitaji nyama.
Umepitiwa na nani wakati ulikuwa hapa hapa? Hakuna mgeni yoyote aliyokutembelea, ulikuwa hapa hapa. Nani alikupitia?
Ah, nimesahau tu.
Na usiseme umejisahau. Wewe mchoyo, wewe mchoyo. Hakuna cha nini wala nini, wewe mchoyo. Na katika uchoyo wako huo na mimi nakuonyesha ubandidu. Unahama.
Ah, mzee Nanga. Sasa hapo kosa langu kweli nyama ndo mimi nihame kisa nyama.
Unaweza ukaliona dogo kwa macho ya kawaida, ila ukilidiscuss in deep kubwa. Kama unaweza kuninyima nyama kilo 1.5 ambako ulikuwa peke yako, ukaweka viazi na vitunguu, kuna siku utanyima kitu kikubwa. Hichi kidogo umeshindwa kumaintain, kikubwa itakuwaje? Unahama.
Sasa Faza, basi sawa, mimi naweza nikakutana muda wote na mwanangu Kevo, au mimi nikienda kwenye aso zangu narudi na nyama. Napika hapa nyama unaotaka wewe, ya kuku, ya bata, ya njiwa, ya nani, ya nani, ya nani, tunaweka sawa hapa tunapika.
Haiwezekani, haiwezekani eti wewe mpaka ukakutana na Kevo ndio ule nyama. Ina maana wewe mwenyewe kufight kupata nyama haiwezekani.
Mimi na fight.
Mimi nasema hayo mafighting yako siyataki. Mimi tuongee tu kifriendly. Nimekaa hapa nimekudiscuss sana sana. Unahama.
Ah, Faza wewe, Faza wewe.
Nasemaje?
Hivyo unakuwa unanionea haki ya Mungu tena, hivyo unakuwa unanionea.
Unahama. Unahama.
Na kodi yangu hata haijaisha.
Kodi ipi?
Mimi si nimekupa hiyo kodi mimi?
Kwenye mkataba panasema hairuhusiwi mpangaji kuishi bila mke. Wewe umeoa? Ina maana kuna favor. Na ile favor nimevunja masharti kwa sababu nikasema kijana wangu kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya tukaenda.
Sawa.
Umevunja masharti, hatuendi sawa, ina maana uko nje ya mkataba, siwezi kurudisha chochote. Unahama. Unahama.
Basi naoa.
Wewe sio wa, hata ukioa umeninyima nyama. Unahama. Na hapa unalipa UFC.
Mke wangu anaweza akakupa.
UFC iko pale pale. Umetumia mabetri siku 5 mfululizo. Kwanza huo ni unyang'anyi, uvunjifu wa amani na uhujumu wa nyumba yangu. Unahama. Unahama.
Nimekoma mimi.
Kumekucha, kumekucha.